TAASISI YA VIWANGO ZANZIBAR ZBS imetoa wito kwa wafanyabiashara kushirikiana kwa pamoja katika kipindi hichi cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwapatia watoto mayatima misaada ili iweze kukidhi mahitaji yao ya msingi. Akizungumza mara baada ya kukabidhi chakula na mahitaji mbalimbali kwa jumuiya ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalumu Mwera, mkurugenzi mkuu ZBS Yusuf Majid Nassor amesema ikiwa taasisi hiyo inaungana na kuthibitisha viwango vya ubora wa bidhaa, ipo haja ya kushirikiana kwa pamoja na wafanyabiashara ili kuunga mkono na kuwapatia mahitaji yao.
Haipo. Kwa hiyo imekuwa ni traditional au imekuwa ni culture ya taasisi kurudisha kwa jamii, na tunarudisha kwa jamii kwa njia mbalimbali. Moja ni katika hii ambayo tumefanya leo katika kusaidia makundi maalumu haya ambayo yanahitaji, na imekuwa tukifanya hivi hasa wakati huu tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekuwa tukizunguka katika vituo mbalimbali hapa Zanzibar na kutoa sadaka au msaada katika hawa watu ambao wana mahitaji maalum tunasema, ambao umekuta leo kuna watoto hapa na takriban leo tumekuta watoto karibu 100. Lakini taasisi kwa kuona uhitaji wa hapa na kusikiza maelezo ya hapa, kituo hichi kinalea karibu takriban watoto waliosajiliwa hapa ni karibu watoto 483. Kwa hiyo bado mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumelichukua hili na tunaahidi tutarudi hapa kuja kuendelea kutoa msaada, lakini pia tunatoa chachu au changamoto kwa jamii au na taasisi nyingine ambazo zina uwezo na zinaona mahitaji haya kusaidia jamii ambayo inafanya nayo kazi, basi waweze kufika hapa au waende kwenye vituo vyovyote ambavyo vina mahitaji maalum.
Mwakilishi wa jimbo la Mwera Mihayo Juma Nunga amesema mahitaji hayo yanakwenda kuwasaidia watoto hao katika ukuaji wao, kwani bado wanahitaji uangalizi wa kutosha kutoka kwa walezi wao.
Bado hawajafikia hatua za kusajiliwa rasmi. Kwa jumla wapo takriban vijana 700 ambao tayari wanakuwa katika uangalizi wa jumuiya hii, na jumuiya hii inalea vijana ambao wapo katika karibu shehia 6 zilizozunguka katika eneo hili la Mwera. Lakini tunawashukuru wenzetu wa ZBS leo kwa kuja hapa angalau kutoa ule uhitaji wao kwa jumuiya na kwa watoto, na kama ambavyo mnaona watoto hapa wamekusanyika wengi, na tunaamini vyakula hivi vilivyotolewa leo vitaenda kuwasaidia watoto hawa katika makuzi yao kupitia walezi wao, kwa sababu wengi kama ambavyo mmeona ni watoto wadogo, bado wapo kwenye uangalizi wa malezi na watu wazima au walezi wao. Kwa maana hiyo sisi hatuna jingine la kusema zaidi ya kuwashukuru sana wenzetu wa ZBS wametoa.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa jumuiya hiyo Isa Mohamed Isa ametoa shukrani za dhati kwa watoaji wa misaada hiyo na kuwaomba zoezi hilo kuwa endelevu pamoja na kutoa wito kwa taasisi nyingine kuwafikia jumuiya hizo kwa lengo la kuwasaidia watoto hao.
Walivyotuahidi, Mwenyezi Mungu awape moyo mwepesi na awape mafanikio mema ya kuweza kufanikisha kwa lile walilohitaji. Kwa hiyo kwanza nasi upande mmoja tuomba radhi kutokana na changamoto tulizonazo, kutokana hata pale kituo wenyewe hatuna kituo maalum cha kuweza kuwa chetu cha kudumu. Kwa hiyo lazima tupange tuwe hapa hapa. Kwa hiyo hapa tulipo napo, kwa hiyo tunaomba ikiwa kutakuwa na msaada mwingine wa kuwezesha zaidi ya huu, kama kwa tupate jengo la sehemu yetu wenyewe ya kuweza kumiliki, tukapajua kwenye ofisi yetu, tuna wageni, tunajua tunafikia vipi kwenye ofisi, tunaliomba watufanye nguvu vile vile.
Jumuiya ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalumu iliyopo Mwera ina jumla ya watoto 480 waliosajiliwa na watoto 700 ambao bado hawajasajiliwa, na kituo hicho cha Mwera kimejumuisha shehia 7 kwa jimbo hilo. Misaada iliyotolewa imegharimu jumla ya shilingi milioni 6 na ni pamoja na unga, sukari, mafuta ya kula, sabuni, maharage, mchele na tende. Shinuna Mohamed, Mjini FM, habari.